Ni wengi sana.
Naam, tuelekee huko Uingereza ambako chama cha upinzani cha Labour kimeshinda uchaguzi kwa kishindo na kuhitimisha utawala wa chama cha Conservative wa miaka 14 mamlakani. Kiongozi wa chama hicho Keir Starmer anasema atakuwa waziri mkuu mpya Uingereza na kukiongoza chama chake serikalini kwa miaka 5 baada ya kushindwa pakubwa katika muda wa takriban mwongo mmoja. Starmer atachukua nafasi ya Rishi Sunak ambaye tayari amekubali kushindwa.
We did it! You campaigned for it, you fought for it, you voted for it, and now it has arrived. Change begins now. And it feels good, I have to be honest. 4.5 years of work changing the party. This is what it is for. A changed Labour Party, ready to serve our country, ready to restore Britain to the service of working people. And across our country, people will be waking up to the news, relieved that a weight has been lifted, a burden finally removed from the shoulders of this great nation. And now we can look forward again, walk into the morning, the sunlight of hope, pale at first, but getting stronger through the day.
Naam, turejee hapa nchini mtazamaji.